Bado ni nchini Urusi kwa mtaalam Vladimir Vladimirovich Putin, baba mtakatifu wa vita huyu ambaye kama ninavyoongea kuwa anapigana vita takatifu, sio vita haramu ya umwagikaji damu za watoto na wamama wasiokuwa na hatia. Wakati unatakiwa ukapigane na askari wenzako, wewe unaenda unaua mpaka wamama na watoto. Iko tofauti sana kwa Vladimir Putin, huyu anapigana vita takatifu. Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu pendwa hapa ya Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa siasa za dunia na mambo mbalimbali yanayohusu dunia yetu hii tunayoishi. Bado tuko nchini Urusi baada ya tukio hili ambalo limetokea la Myahudi huyu Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, kuweza kuivamia Urusi huku kwenye mji wa Kursk na kuweza kuingia kilomita 30 ndani. Watu wengi wamedhani kuwa Vladimir Putin amekuwa ni dhaifu. Kwa nini mpaka wameweza kuingia ndani hiyo? Sasa taarifa iliyoko ni hii hapa. Taarifa iliyoko ni kuwa Vladimir Putin alikuwa anajua kuwa watakuja kuvamia na aliacha waingie wavamie. Oh, mtu mwingine utasema sasa hii inakuwaje au imekaaje? Ndivyo ilivyokaa. Nisikilize vizuri zaidi. Na ndio maana baada ya uvamizi ambao hawa watu wa Ukraine au askari wa Ukraine, by the way tunajua sio Ukraine, Ukraine hana hiyo nguvu. Walioingia pale kuvamia ni NATO, ikiwemo Ufaransa, wakiwemo Ujerumani, wakiwemo Waingereza. Kwa sababu kama mnakumbuka, Ufaransa alikuwa na hasira sana na Vladimir Putin. Hii yote ni kwa sababu ya kunyang'anywa makoloni huku Afrika kama Burkina Faso, Mali pamoja na Niger. Bado tena kuna makoloni mengine na yenyewe yanataka kujiondoa mikononi mwa Mfaransa. Kwa hiyo hilo ndilo linalosababisha sasa Emmanuel Macron akawa na hasira sana na Vladimir Putin, kwa sababu alijua Putin ndio amesababisha haya mambo yao yanaenda kwa namna hiyo. Okay, ni kwa vipi? Labda nikukumbushe jambo moja ama nikueleweshe jambo moja. Ni kuwa unaona sasa wameamua kupiga kote kote, na ndio maana unaona huku nchini Mali kuna ugaidi ambao ulitokea, na ugaidi huu umefanywa na kundi la Tuareg, ambalo kundi la Tuareg, mfadhili anayefadhili hili kundi ni Mfaransa, sio mwingine. Wakaua pale askari hawa Wagner pamoja na askari wa Mali, watu kama 1000, idadi ya watu 1000 wakauawa. Lakini ukiangalia upande tena ule wa Urusi, hawa NATO wameingia huko Kursk kilomita 30 ndani ya nini, ndani ya Urusi. Haya, ukiachilia mbali hiyo, nakumbuka hapa baada ya juzi Israeli kufanya mauaji ya kiongozi mkuu wa wazee wa Gaza Ismail Haniyeh, mnakumbuka Urusi alikuwa yuko tayari kuisaidia Irani. Ndio maana tulimuona Sergei Shoigu akitoka Urusi kwenda Irani, lakini pia tuliona kuna ndege ambalo linabebaga silaha hizi za kivita la Urusi limeenda Irani, limeenda kutua Irani, na Irani aliomba ndege, akaomba mifumo ya ulinzi kwa sababu ya alisema sasa anataka kulipa kisasi dhidi ya huyu kiongozi wa ili kundi la Hamas kuwa ameuawa pale, na aliyefanya hivi akasema ni Myahudi ndo amefanya hivi, na Myahudi mwenyewe ndo hivyo akasema tuko tayari kupigana. Kwa hiyo hii unaona tena Myahudi kule tena kalianzisha hii yote, wanasema ni kumchanganya Urusi. Urusi sasa asijue ashike lipi, ashike hili la kuvamiwa kwake, ashike hili la huku Mali, ashike hili la pale Irani, au afanyeje? Kwa hiyo yote wanasema ilikuwa ni kumchanganya mtaalamu Vladimir Putin. Lakini niwaambie ukweli kuwa Putin huwa hachanganyikiwi. Putin ni mtu mzima anayejielewa, kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa huu mpango sasa ambao ulikuwepo wa hawa NATO waliovaa bendera za Ukraine wakijidai ni askari wa Ukraine kwenda kuingia ndani ya Urusi, wanasema ni mpango ambao Vladimir Putin alikuwa anaujua. Na mpango huu alikuwa anaujua kwa sababu Putin alikuwa anataka full access sasa ya kuvamia moja kwa moja taifa la Ukraine. Na anaipataje? Sasa ndio maana hiki kitendo Putin hiki ambacho hawa jamaa wameingia mpaka ndani ya kilomita 30 ndani ya Urusi huko Kursk, hiki kitendo Vladimir Putin amekichukulia kama ni kitendo cha ugaidi, na kitendo cha ugaidi ambacho kimefanywa na Ukraine. Na kwa sheria za Umoja wa Mataifa Kitendo cha ugaidi, yani unaruhusiwa kabisa kulipa kisasi kwa mtu ambaye amefanya vitendo vya kinyang'au ama vitendo vya kigaidi. Unaruhusiwa kabisa kwa sheria za Umoja wa Kimataifa. Niwakumbushe juzi juzi hapa ambapo Iran alitupa yale makombora upande wa Israel, na mengi pale yaliingia mpaka Nevatim Base ambayo ndio nyumbani kwa zile ndege hatari za kivita F-35, lakini taarifa hizo hazikutolewa, lakini unaambiwa yaliingia pale, na huyu Mwajemi yeye aliwaambia kabisa Umoja wa Mataifa kuwa nina haki kwa sababu Myahudi alikuwa amepiga ubalozi mdogo nchini Syria, Damascus, ubalozi mdogo ambao uliua watu kama 12 wakiwemo makamanda wa Irani pamoja na balozi wa Irani pale nchini Syria. Kwa hiyo hicho kitendo hasa kwa sheria za Umoja wa Mataifa kikachukuliwa kama ni kitendo cha kinyang'au, ambacho kitendo hiki huyu Irani ana haki ya kulipa kisasi dhidi ya kile ambacho alikuwa amefanya nini, alikuwa ametendewa. Kwa hiyo ndio maana unaona hasa akatuma nini, akatuma yale makombora upande ule, lakini yeye alisema kabisa sasa mimi nitapiga maeneo ambayo ni ya kijeshi, nitapiga maeneo, sitapiga shule, sitapiga nini. Ndio maana ikawa iko namna ile. Kwa hata hiki ambacho kitendo ambacho Zelensky amekifanya, manake Urusi amekichukulia kama ni kitendo cha kigaidi, kitendo cha kigaidi ambacho hakitakiwi kufumbiwa macho, kitendo cha kigaidi ambacho kinatakiwa sasa Urusi atoke in full force kwenda kumsaka Zelensky, kwenda kumtafuta Zelensky. Ndio maana wanasema intelijensia ya Urusi inasema walijua kuwa hili jambo litatokea, na katika kutokea kwake hiki kitachukuliwa ni kitendo cha nini, cha kigaidi. Ingawa watu wengine wamekuwa na wasiwasi, wamekuwa na mashaka kuwa kama walijua, mbona kuna tukio ambalo lilitokea la kigaidi miezi kadhaa iliyopita ndani ya Urusi, mbona walijua? Kama walijua, kwa nini walishindwa kulizuia lililoua watu kama 100 na hivi karibia 200? Kwa nini walishindwa kulizuia? Kwa hiyo ndivyo, lakini hizi ni taarifa kutoka kwao wenyewe, Warusi wenyewe, kutoka kwa Urusi mwenyewe kuwa alijua hilo jambo na alitaka huyu bwana aingie huku ndani ili Urusi amalize mchezo sasa pale Ukraine, kwa sababu amekuwa akicheza na nyani. Anasema akicheza na nyani utavuna mabua. Ndio hivyo Urusi ambaye sasa amekuwa akicheza na nyani, akicheza na wahuni, na wahuni sasa wanaanza kumzoea vibaya. Huyu ndiye Vladimir Putin. Sasa niwakumbushe kitu kimoja. Watu wanasema Urusi amekuwa dhaifu kwa sababu adui anawezaje akaingia mpaka ndani ya Urusi kwenda kuivamia Urusi akaenda kwa kilomita 30. Naomba niwakumbushe jambo moja. Unajua hata vita hivi vilipokuwa vinaanza ile tarehe 24 mwezi wa pili 2022, wakati vinaanza hivi vita tuliwaambia watu kuwa huyu Ukraine atapigwa mpaka ashangae. Watu wakasema hapana, nyinyi ni waongo, nyinyi hamjui nguvu ya Marekani, kwa sababu Ukraine si mshirika na Marekani, Ukraine ni mshirika na NATO, Ukraine ni mshirika na Umoja wa Ulaya. Asema nyinyi hamuijui nguvu ya Marekani. Tukasema na nyinyi hamumjui Mrusi, hamuijui historia ya Urusi, ndio maana mnaongea hivyo. Kwa sababu kihistoria, kwanza Marekani pamoja na Urusi wamewahi kukutana mara 5 indirect way, sio vita vya moja kwa moja, lakini ni vita vya uwakala au tunaita proxy war. Wamewahi kukutana mara 5 na hizi mara 5 zote Marekani alipigwa. Na sina muda sana wa kuelezea hilo, lakini nitakuja kuelezea wakati mwingine uweze kuelewa vizuri kabisa ni nini ninachomaanisha, kwa sababu wamewahi kukutana mara 5. Lakini tuachane na Marekani. Ukumbuke wanahistoria wazuri watakuwa wanamfahamu bwana mmoja anaitwa Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte huyu alikuwa ni kiongozi, alikuwa tuseme ni general huyu wa Hispania huko, ambaye alishinda vita vingi sana. Alienda mpaka Rome, akamteka mpaka Papa. Imagine mtu na akili kweli unaenda kuteka kiongozi wa kiroho. Akamteka Papa, akaenda kumfungia huko Hispania, na yule Papa basi akaweza kuuawa kule. Lakini huyu Napoleon Bonaparte akatoka akaenda Urusi, Moscow, kwenda kupigana. Maana sasa akataka, maana si amepiga kila mahali, kwa akafika pale. Sasa anaingia Moscow pale. Jambo la kwanza anakuta Moscow inawaka moto. Jiji limechoma moto. Nani amechoma moto haijulikani. Kumbe ni wenyeji wamechoma moto, alafu wamekaa pembeni hivi wanamsubiri. Warusi hao. Baadaye unaambiwa huyu bwana aliingia na jeshi la watu 800,000, Alitoka na jeshi la watu 20,000. Alipigwa kipigo ambacho hakuwahi kukitegemea. Kwa pia na watu wa kipindi kile wakasema, he, imekuwaje adui ameingia mpaka ndani ya Moscow? Imekuwaje Moscow wako wapi? Hawa ni... Lakini huyu Napoleon Bonaparte alipigwa vibaya mno. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi. Watu wadhani kuwa Urusi imekuwa ni dhaifu. Urusi sio dhaifu hivyo. Na Urusi waga anafikiriaga mbele. Putin waga anafikiria mbele zaidi, ana mahesabu ya mbali zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, ondoeni wasiwasi. Wasema huu ni mpango ambao Vladimir Putin aliujua na akataka apambane na wahuni, apambane na magaidi, lakini atapambanaje nao? Namna ya kupambana nao inabidi ya waruhusu wafanye vitendo vya kigaidi ambavyo sasa sheria za Umoja wa Mataifa zitamruhusu yeye kuingia huko Ukraine in full force, kwa sababu ndio maana Putin moja kwa moja ameita huu ni ugaidi, kwa sababu pia hata hawa wanaomsupport Zelensky walimwambia tunakupa silaha, lakini silaha hizi zisiwe silaha za kwenda kuipiga Urusi moja kwa moja, kwa sababu usije ukaingia kwenye vita vya moja kwa moja. Lakini hawa sasa wameadvance sasa mpaka wameingia kilomita 30. Hii ni nini? Hii ni kuwa wanamchokonoa Vladimir Putin, na yule bwana hachokozeki. Kwa hiyo yajayo yatatushangaza, yajayo hayafurahishi. Asanteni sana wanaokua Mwafrika. Tutaendelea kuwaletea taarifa mbalimbali na taarifa zaidi ya kinachoendelea huko katika ulimwengu wa magharibi. Asanteni sana.